Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi amewataka wazazi kuwekeza katika sekta ya elimu kwa kuwasomesha watoto wao ili kuwalinda kujiingiza kwenye vikundi viovu vinavyosababisha mporomoko wa maadili. Akizungumza na wazazi na wanafunzi kwenye mahafali ya tatu ya skuli ya maandalizi ya Huda Islamic huko Kiuyu Mbuyuni, Mheshimiwa Shamata amesema skuli za maandalizi ni sehemu sahihi ya kuwajenga watoto kuwa na maadili.
Alafu tena matokeo yake hatusemi kwamba tu matajiri, lakini unaposomesha unawekeza katika eneo ambalo liko salama. Hawa watakapokuwa wamekuwa huko nyumbani watakuwa ni tofauti na watoto ambao hawajapita katika mafunzo haya. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, wazazi wenzangu, wazazi wenzangu, tuwekezeni mitaji yetu kwenye elimu. Na Huda Islamic School ni eneo ambalo ni kituo salama na ni kituo ambacho kimefanya kazi, tunaona.
Zungumzia swala vitendo vya udhalilishaji, Mheshimiwa Shamata amesema msingi wa kuyatokomeza matendo hayo ni kuwapatia elimu watoto, huku mlezi wa skuli hiyo Juma Faki Mkasha amewasisitiza wazazi kutambua umuhimu wa elimu kwa watoto wao.
Lakini zipi? Tuyakemee matukio haya kwa kadiri tutakapokuwa tumeweza, lakini msingi wa kuyakemea haya ni kuwapeleka watoto wakapate maarifa katika vituo vya kujifunza maarifa tofauti tofauti ya kutambua dini yetu na kutambua maisha yetu, namna gani tuweze kuyaendea, tuweze kupata manufaa na hatimaye dunia iwe salama.
Maana bila ya elimu huwezi kufanya lolote. Na tufahamu kwamba elimu ndio takrima ya mwanzo ambao Mwenyezi Mungu amempatia kiumbe wake. Kwa hivyo niwaombe sana tuwalete watoto wetu kwenye kituo hichi ambacho nimeona ni kitovu cha maadili.
Nikiripoti kutoka eneo la Kiuyu Mbuyuni hapa wilaya Micheweni, Masanja Mabula, na hii ni Jamii TV.